Naam, karibu mtazamaji katika dondoo za magazeti katika saa ya kwanza ya Jambo Tanzania. Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele linaandika umeme warudishia watu zaidi ya bilioni 69 ni za tozo iliyofutwa ya huduma ya umeme, wafanyabiashara watakiwa washushe bei za bidhaa. Gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele pia linaandika bosi Ewura NHC wakana kulipwa mishahara minono. Habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Na gazeti Jambo Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari ambayo imepewa umuhimu wa juu inasema Magufuli awawekea ngumu wa bunge. Pia katika ukurasa wa mbele habari nyingine inasema wananchi wasubiri bidhaa zishuke bei, gharama mpya za umeme. Ndivyo linavyoandika gazeti Jambo Leo. Gazeti Mzalendo limebebwa na habari isemayo kashfa nzito ya ununuzi korosho, wakulima wadhulumiwa mamilioni kwa makato ya kinyemela, uongozi mkoa wasema ole wao waliohusika na mchezo mchafu. Vilevile kuna habari isemayo watumishi wote CCM kukatiwa bima ya afya, lakini pia Raila Odinga amtembelea JPM huko Chato. Hilo ni gazeti la Mzalendo. Gazeti Majira, habari ambayo inaongoza hapa, ripoti ya CAG yatesa vigogo, yafananishwa na kitendea kazi nyeti kwa Rais Dr. Magufuli, watendaji presha juu kwenye halmashauri, hakuna kulala. Vilevile kuna habari nyingine isemayo Rais Dr. Magufuli ateua maprofesa maliasili. Ndivyo linavyoandika gazeti la Majira. Gazeti la Kiingereza la Sunday News lenyewe katika ukurasa wake wa mbele linaandika kiwango cha mizigo cha pungua katika bandari ya Dar es Salaam. Ndivyo linavyoandika gazeti hili. Niangazie sasa kurasa za michezo na burudani za magazeti ambayo ametufikia hapa studio asubuhi ya leo. Kama unavyoliona Spoti Leo katika ukurasa wake wa mbele linaandika Dewji aipa Yanga Sports Club siri za Al Ahly. Vile vile kuna habari ambayo inasema Yanga Azam FC za rejea kazini. Hilo ni Spoti Leo. Gazeti jingine la Spoti Starehe lenyewe katika ukurasa wake wa michezo linaandika Mayanja Simba shusheni pressure. Vile vile linaandika anayeipiga fitna Yanga kwa Al Ahly huyu hapa, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Niangazie magazeti mengine katika kurasa zake za michezo. Habari Leo linaandika Yanga Azam FC zarejea vitani leo. Yanga na Azam zinarejea tena kwenye kinyang'anyiro cha ligi kuu ya soka ya Tanzania bara leo baada ya kumaliza mechi zao za kimataifa na kombe la shirikisho la soka nchini TFF. Vile vile kuna habari nyingine isemayo siri Al Ahly zatua Yanga, ndivyo linavyoandika gazeti Habari Leo. Nikiliangazia Jambo Leo katika ukurasa wake wa michezo, Serengeti Boys yaichapa Misri, yaitumia salamu Shelisheli. Utulivu wa wachezaji wa timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys umefanikisha kuondoka na ushindi wa mabao 2-1 katika mchezo wa kirafiki wa kujipima nguvu dhidi ya Misri ambao umechezwa katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam. Yanga kusaka heshima kwa Kagera Sugar Taifa Leo. Hii ni habari nyingine katika ukurasa wa nyuma wa gazeti Jambo Leo. Gazeti Mzalendo kama unavyoliona hapo, Serengeti noma, ndivyo linavyoandika kwa maandishi makubwa kabisa hapo. Vile vile kuna habari nyingine, Yanga kuivaa Kagera Sugar leo katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti Mzalendo. Nimalizie na gazeti Majira lenyewe linaandika Yanga kujiuliza kwa Kagera Sugar leo. Vile vile katika ukurasa huu wa nyuma tena kuna habari nyingine, Coastal Union yatulizwa huko Mbeya, Serengeti Boys yaichapa Misri. Hadi hapo basi nakamilisha udondozi wa magazeti katika awamu hii ya kwanza ya Jambo Tanzania.